Mwingine anaenda kuzika anasema mweke mahali pema peponi. Unamfundisha Mungu kazi. Unamfundisha Mungu kazi. Mimi nikizika nasema Mungu mweke alipojiweka.
Ni kweli.
Mungu naomba muweke pale alipojiweka. Ngoja nikwambie, watu wengine wanasema, unajua Mungu ni wa huruma sana. Hawezi ya dunia, na wengine tukihubiri wanatucheka, alafu siku ile eti mzinzi ambaye hajatubu, mchawi ambaye hajatubu, eti tuingie naye kwenye ufalme. Huyo sio Mungu unayemtumikia. Huyo sio Mungu unayemtumikia. Tumeacha ya dunia. Unajua katika maisha lazima uchague kimoja. Huwezi ukachagua vyote. Lazima uchague kimoja. Mimi nimechagua kumpenda Yesu. Haiwezekani wao ambao wamechagua uzinzi, haiwezekani wao waliochagua ulevi, haiwezekani wao waliochagua uchawi, alafu kaingia pamoja na mimi. Never. Otherwise labda utubu, otherwise utubu, na nafasi ipo, na nafasi ipo. Walio tayari kutubu atamuona Bwana, lakini wale wanaotuangalia kama nyanya mbichi tunapomwabudu Bwana, kama hawatatubu hawatamuona Mungu kamwe. Usiogope. Wengine wanaogopa. Haleluya, haleluya. Mwambie Mungu, niko na wewe. Najua hujawahi ku. Unaweza ukawa unahubiri lakini huendi mbinguni. Unaweza ukawa unaimba vizuri lakini huendi mbinguni. Unaweza ukawa nabii mkubwa sana huendi mbinguni. Mbinguni hatuendi kwa kuhubiri. Mbinguni hatuendi kwa kucheza. Mbinguni hatuendi kwa kuimba. Mbinguni tunaenda kwa matendo na kumwamini Yesu Kristo. Haleluya! Wengine watasema nilikuwa na matendo mema basi naweza kuingia mbinguni. Mbinguni hatuingii kwa matendo tu, tunaingia kwa matendo na kumkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana unapomkataa Yesu umekataa mbingu. Hata uiname, hata upinduke, Yesu ndio njia ya kweli na uzima ya kwenda kumwona Bwana. Hakuna mtume, hakuna nabii, hakuna mchungaji atakayekupeleka mbinguni zaidi ya Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Kama unasema mimi muongo, endelea kuamini usichokijua. Nilipojenga kanisa, tulipoanza kujenga na tukasimama kwa muda fulani, wakasema tulijua hawezi kujenga pale. Walikuwepo watu hapo, walikuwepo walishindwa. Hata kwani huyo mwanamke hawakujua mimi sio mwanamke wa kawaida, hawakuelewa hilo. Nataka hawajaelewa mimi si mwanamke wa kawaida, mimi ni mwanamke wa tofauti, mimi ninaye Bwana, mimi ninaye Yesu. Hakuna atakayetikisa maisha yangu, na huduma hii lazima ipae. Biblia inasema watapigana lakini hawatashinda. Watarusha mishale haitatukuta. Nilikuwa naongea juzi na Glory, nikamwambia Glory, sikia. Mimi hata nisipoomba mchawi hawezi kuniroga. Unaamini ninachokwambia? Mimi hata nikilala bila kuomba mchawi hawezi kuniroga. Kwa nini? Haurogi kwa sababu ya kuomba. Haurogi kwa sababu mtakatifu. Tunza utakatifu ndio utakao kulinda. Tunza utakatifu ndio utakao kulinda. Wala sio maombi mengi, ni utakatifu, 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 utakatifu ndio unamlinda mtu. Wengine bwana ni waombaji lakini waombea tu. Mbona wengine ni waombaji watetaji wazuri tu. Mbona wengine ni waombaji wasengenyaji? Mungu ambacho kinakulinda wewe ni utakatifu. Niseme nisiseme? Unajua kuna kitu Mungu anaongea na mtu hapa. Kuna kitu anaongea mtu hapa. Mungu anaongea na mtu. Watu wanafanya maombi na wanazini. Watu wanaomba sana na wanachonga midomo. Watu wanaomba sana na ni waombea. Watu wanachonga sana wanavuruga makanisa. Hawatamuona Bwana. Hata kama uko nyumba ya walokole, hawatamuona Bwana. Watakaomuona Bwana ni watakatifu. Anarudi. Yesu anarudi. Jiweke tayari. Asiporudi kwa wengi, atarudi kwa moja mmoja. Umejiwekaje? Umejiandaaje? Umejipositioneje? Kazi yako ni kuhamahama tu. Mara utoke hapa useme kanisa hili baya, mara uende pale.
Kama baya akatafuta na kwako. Unajua kuna watu wanaingia makanisani ni kuchunguza tu. Ukimchunguza sana bata huwezi kumla. Ulitoka hapa ulisema yani pale watu hawana upendo. Ukatoka hapa yani pale watu wana maneno. Ukatoka hapa yani mchungaji hanitembelei. Ukatoka hapa yani hawaji kunitazama. Ukatoka hapa yani wewe huu una mpango wa kwenda kokote. Usitembee na mtu asiye na maono. Usitembee na mtu ambaye hajui anakwenda. Tembea na mtu anayejua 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 anakwenda. Maana atakufikisha mahali sahihi. Kuna somo langu nasema unaambatana na nani? Unaambatana na nani? Unayeambatana naye mbona anakuangusha kila siku dhambini? Hana maneno jamani. Yaani ukiona na mchungaji, jamani, Bwana Yesu asifiwe, njoo mwanangu. Ndio washirika tulionao hapo hapo. Mpendwa, habari za leo? Unaendeleaje? Yaani huwa unamuelewa kama mama mchungaji pale kanisani. Yaani sijui ukoje. Ana maneno hapo, anataka tu tunamtegemeza tu tunamtegemeza. Mwenyewe ana hela kibao tena anataka tu tumpelekee hela. Unajua wachungaji wa siku za nikwambie Nuru, wachungaji siku hizi wanatafuta hela, ni wapiga hela. Yaani hiyo roho ya kukamuliwa na wachungaji tukatae. Kwani mwenyewe kwa nini asifanye kazi? Kila siku kutuagiza kumtegemeza, kumtegemeza, kumtegemeza maana yake nini? Na yule mchungaji anapendeza. Ulimwona wakati anaingia? Ulimwona wakati anaingia wa zamani? Wewe si unamwona amependeza siku hizi tumempendezesha. Yaani alikuwa chakari. Hey, haya mtumishi tunaona basi tumtendee tu kumwombea maana. Jamani, unaendeleaje mama? Ndio tunajipanga kuja kukutegemeza mama yetu. Sio tuko mbali na wewe. Tuko karibu kabisa mama. Jipe moyo, ubarikiwe mama.